Yaani kuna muda mwingine ili upate mume wako inabidi ujifunze kuoga vizuri, inabidi upakae perfume kidogo, inabidi usugue magamba. Ukisugua tu mara watu wanaanza kupiga miguu kwamba ni nani huyo amepita, ni nani huyo, ni nani huyo. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kujitengeneza. Sasa wewe una Mungu, naomba mume, naomba mume, alafu magamba miguu inaingia. Yaani jamani, kuna muda lazima ujiweke sawa sawa, lazima ujiweke vizuri. Unapiga perfume kidogo kidogo mambo yanakuwa vizuri. Unakuta mtu maji yanaingia kwenye nyumba ndani, alafu yuko mle ndani anasema ngoja nimtafute mtumishi Temwani, ngoja nimtafute aniombee. Yaani maji yanajaa ndani, eti ananitafuta kwenye simu kwamba mtumishi aniombee ili nisizame nisife. Toka humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa Mungu. Lazima uchukue matendo, lazima utoke humo. Matendo yako yanakutambulisha wewe ni nani. Kuna vitu kama vitatu ambavyo vinakutambulisha wewe ni nani. Jambo la kwanza, mavazi. Sema mavazi. Jambo la pili, maneno yako. Jambo la tatu, marafiki zako. Kwa hivyo vitu vinakutambulisha wewe ni nani. Yaani the way unavyovaa. Yaani haijalishi una upako mwingi kama nabii nani, si kama Yesu. Ukipita pale Andrews ukivaa suruali yako pale, kama wewe ni mama au binti unaimbaga vizuri kiupako, unahubiri vizuri, ukipita unasema huyu ni nani? Ni malaya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akasema kwamba ukitaka kujua kwamba mavazi yako ni ya heshima, lazima uangalie hivi. Unapoenda mama kununua nguo yako kule sokoni, nenda na mme wako hata mara moja moja. Unapoenda pale ukivaa nguo lazima upime. Kitu cha kwanza, pima kwamba hii nguo ambayo unavaa iko vizuri. Unapoenda pale ukivaa, mume wako anaangusha biki pale, akiangusha anasema mke wangu wewe, si umevaa wewe, hebu okota hapo. Na anaposema kokota anasema inama uokote hiyo peni. Bwana Yesu asifiwe. Si nitoe mfano hapa. Biki hapa chini. Mama nakuona. Yes. Nakuona. Sasa ili tuangalie kwamba nguo ni ndefu au fupi. Umeona? Yeye ameinama. Amefanyaje? Ubarikiwe. Ameinama. Lakini mwingine ambaye ana nguo fupi akija hapa, badala ya kuinama anachuchumaa au anapiga magoti kabisa. Na wengine wakikaa kwenye pikipiki, yani badala ya kujiachia, yeye anakaa hivi. Sasa anajiuliza hii inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Hebu mwe mnapima nguo kwanza wa mama. Barikiwe sana. Unapoenda na mtoto wako, hebu pima kwanza kwamba hii nguo imekaa vizuri. Yaani yeye amevaa tu nguo, mara mapaja yako wazi, mara si wapi kuko wazi, wewe upo. Na kwa bahati mbaya mwanamke ukivaa suruali, yani inakuchonga wewe, inakuchonga kuanzia kiunoni inashuka, inashuka mpaka kwenye msegi. Inachonga vizuri sana mpaka huko. Mwingine anaweza akawa ni baba mzuri, ameokoka ndio, lakini hicho kitu kinamtesa. Asipite binti hapo. Mungu nisaidie. Asipite binti hapo. Yaani anapoteza network. Alikuwa wima anaanza kushuka. Mungu nisaidie. Mama ukipelekea kijana azini au baba azini, mshahara wake ni mauti. Yaani dhambi utaibeba wewe asilimia zote. Baba watu walikuwa hana haja ya kufanya uzinzi, alikuwa hana haja ya kufanya zinaa, lakini kwa sababu ya mavazi vyako unavyovaa, tena kwa bahati mbaya unapita na kikanga kimoja, alafu unapita kwa mume wa mwenzako, hauna hata adabu kabisa. Mmetoa wapi hiyo disiplini? Mwingine hauna hata adabu, unakuja hapa, mtumishi wa Mungu anaongoza ibada hapo, wewe umekuja hapa, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Baba hapa anaongoza ibada, wewe unakuja hapa umevaa ovyo ovyo. Tena mwingine kisketi ni kifupi. Jamani, huwa tusaidia, mimi nasema. Nasema lazima niseme. Amekaa tena, ngoja nikae hapa. Sasa yupo kwenye kiti hapo. Kisketi ni kifupi. Amejiachia kabisa. Yaani amejahana shida. Yaani hata adabu hauna. Vaa vizuri. Unapokuja ibada leo unasema hivi sketi iwe ndefu ndefu, unaanza kushusha shusha. Wewe acha ujinga huo. Na wazee wa kanisa mwe mnakaa na vitenge hapo, anayepita pita na kinguo kinaonyesha, piga kitenge cha mwanakondoo hapo. Piga kitenge hapo, piga kitenge. Barikiwe sana mama, barikiwe sana.
Tusaidie Baba.
Wa kanisa nyinyi ni jeshi kubwa. Baba mchungaji, naomba hapo, wewe ni jeshi kubwa. Hebu naomba kitenge cha mwanakondoo kiwe pale, kiwe pale, kanga ile iwe pale. Akipita na kinguo cha ovyo ovyo na transparent, kwa humu ndani kuna wanaume tu au ikoje? Yaani mama kuna suruali nini kila jamani, hebu tuache basi. Hebu tuache. Ukachome moto kama una suruali nyumbani, ukachome nini? Moto. Na kuna wengine mnaposti kabisa picha mmevaa suruali. Hebu mkafute hizo picha kwenye mtandao. Mwingine amechukua kisimu alafu amevaa suruali, na ukikuta kuna fasheni nyingi sana saizi, unakuta kuna zile rasta zile ndefu sana, hasa sio fupi, ndefu. Hasa zile rasta ndefu zile akizisuka zile unakuta zinashuka mpaka huku chini. Sasa iko hivi, zile sio urembo kama unavyoona. Yaani ile ni kwamba bwana, angalia msege huku. Angalia huku, usiangalie nywele, angalia huku. Kwa unakuta amesuka zile rasta zake zimeshuka paka, na unakuta anapojipiga picha anafanya hivi. Alafu ndio anapiga. Ni watu wengine waone. Na iko hivi, zile suruali sio kwa ajili ya mabinti waone, bali ni kujiuza kama kujiuza kwingine. Unapovaa suruali au unapovaa nguo ambazo sio za maadili, ni ishara ya kujiuza. Hata kama una mume, hata kama una mke, hiyo unajiuza. Wewe ni kama makahaba wengine, ni kama malaya wengine. Haya, usipobadilika na hapo utajua mwenyewe. Kwa hiyo kuokoka sio kunena kwa lugha, kwa sababu hata manabii wa uongo wananena kwa lugha. Sasa jiulize, ile kunena kwa lugha wanaitoa wapi? Na ile kuombea mapepo mpaka anaruka sarakasi wanatoa wapi? Mtu anasema nilikuwa sina mtoto, nimekuja kwa nabii fulani nimepata mtoto. Haiko hivyo. Yaani ile ni uchakachwaji. Na kuna mtu mwingine anapewa mabilioni ya fedha ili kusema uongo, ili ule nabii apate hela. Kwa hiyo huduma kwa leo imekuwa ni kama mizaha. Watu wanafanya unabii ili kusudi wapate hela. Watu yani, na bahati nzuri wamekamata sana wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wamekamata sana wamama. Mama ukitoka huko Sabasaba wanasema mama ulikuwa na deni kubwa la milioni ngapi? Sasa wewe ukisikia ile milioni ngapi, wewe moyo anakuteka kwamba huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio nabii wa kweli, huyu ndio mtume wa kweli. Hapana, huu ni uchakachuaji tu. Lazima uwe makini sana. Ubarikiwe baba, ubarikiwe. Lazima uwe makini. Sio kila mtu ambaye anahubiri kwamba ametoka kwa Bwana. Wengine tu ni kwa ajili ya kuteka akili zako. Kila siku mtu anahubiri kwamba wewe ndoa yako inabarikiwa, wewe unapata watoto wazuri. Hapana, lazima ujifunze kukaa magotini pa Bwana. Yeye ndio ambaye anajua hatima ya maisha yako. Usije ukachanganywa changanywa na manabii wa uongo. Hivi mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Watu mnaamini manabii na mitume na sio kumwamini Yesu kwenye maisha yenu. Na ndio maana maisha yenu yamejawa na vifungo vingi sana. Hauna haja ya kuachilia achilia sadaka kila mahali. Lazima ujiulize, sadaka unapoitoa hapo ni mahali sahihi? Kwa sababu kuna wengine mmejiungamanisha na majini bila kujua. Mnampa kila mtumishi anayekuja, mnampa sadaka. Kumbe unajiungamanisha na miungu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaona baba mchungaji amemleta hapa, sio mbwembwe. Sio mbwembwe. Bwana Yesu asifiwe. Una matatizo, kuna vidonda vinakusumbua kwenye moyo wako, na ndio sababu ya kuhani kuja kwenye madhabahu. Una maswali yanakuchanganya, kuna kuhani kwenye madhabahu ya Bwana. Hauna haja ya kupeleka kwingine, leta kwenye madhabahu ya Bwana. Mna maswali watu wa Malangali, mnayapeleka wapi? Mnachanganya changanya na maswali ya ubatizo, sijui maswala gani ya utatu wa mtakatifu, mnapelekaga wapi hayo maswali? Na ndio maana imefikia mahali mpaka unatamani kuacha kanisani, kwa sababu wewe hauojioji kwamba hivi mchungaji, juu ya Roho Mtakatifu ipoje, juu ya ubatizo ipoje, juu ya ushirika mtakatifu ipoje? Sasa unaogopa nini? Watumishi wa Mungu hapo hapo, alafu wewe upo upo tu. Yaani una shida, una vidonda vinakusumbua, yaani upo upo, unaenda mpaka kwa waganga, unapeleka na sadaka, alafu mchungaji yupo kwenye madhabahu. Nini hiyo? Siku ya kumtunza kuhani wengine wanakuja na 200, alafu kwa mganga unapeleka 5,000. Hivi akili ziko sawa sawa? Tena wanakwambia leta kuku mkubwa mkubwa jogoo, leta ule jogoo mzuri mzuri. Na wewe ambavyo akili zako hujajuza kwamba kwa nini asikuagiza matembele, ila anakuagiza jogoo.
16, sura ya 7 mstari wa 16. Twende hapo soma hapo, alafu nielewe vizuri. Naomba ukamate. Jamani, leo vifungu ni vingi, hebu kavisome nyumbani. Unaposikiliza neno la Mungu sio inapita tu kwamba kwa sababu Temwani anahubiri hichi nachukua. Hapana, nenda kakae nyumbani, kachukue Biblia hapa, anza kufuatilia mtumishi alichokuwa anasema ni cha kweli, sio unachukua chukua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Sio mtu anakuja anakulisha matango pori, wewe unakula tu. Anakulisha sumu, wewe unakula tu. Soma Mathayo 7:16.
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
Ishi hapo hapo, kaa. Asante. Mtawatambua kwa matunda. Mtawatambua kwa matunda. Kwa namna nyingine kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Yaani ili umjue mtume wa kweli, nabii wa kweli, mchungaji wa kweli, mwimbaji wa kweli, lazima tuangalie matendo kwanza. Hajalishi anasema nimeokoka, hajalishi ananena kwa lugha, matendo yake yapo sawasawa na Bwana. Nasema Temwani ameokoka, sijui nini anahubiri, yani ana upako. Angalia matendo kwanza, matendo yake yapoje? Huyu ndio mtumishi wa kweli. Kwa hiyo mtumishi wa kweli tutamjua kwa matendo yake, na sio mbwembwe za maneno maneno tu, na sio kuongea ongea sana, hapana. Kwamba anahubiri vizuri, hapana. Kwamba anaimba vizuri, hapana. Kaa kwenye nafasi ya kuimba au kaa kwenye nafasi ya kusifu na kuabudu, afu leta mchezo mchezo uone. Kiburi na wewe, uzinifu na wewe. Kuimba sio kuokoka. Narudia tena, kuimba sio kufanyaje? Nimesema kuokoka ni kufanyaje? Ni kumwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa chako ya kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha